Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah ailaze roho ya marehemu Mzee Pembe mahali pema peponi, na alhamdulillah tumetoka kumstiri sasa hivi katika makaburi hapa Temeke Chama. Na niko na Dr. Manyaunyau hapa anayetuzungumze naye atuambie ukaribu wake na machungu ya tasnia ambayo yeye ameweza kuyaona. Dr. Manyaunyau, kwema kaka?
Bwana, kwema kabisa, nashukuru Mungu bwana. Sijui
Poleni pia na msiba.
bwana, msiba tumeshapoa, msiba wa mzee wangu, rafiki yangu wa karibu. Bwana, nimekuja kumzika kidogo. Yeah.
Dr. Manyaunyau, sio sana kukuona kwenye matukio ya watu wengi kama haya, na hivi karibuni tu umerudi, umetoka nchi za nje kuja Tanzania leo. Kwa nini katika msiba wa marehemu Mzee Pembe? Kuna nini kati yenu?
Waswahili wanasema marehemu ana kichwa. Unajua sisi Waswahili wanasema marehemu ana kichwa, ndio maana kama ulivyoona watu wengi wamehudhuria. Yaani marehemu manake ana ule mvuto, anasema ana kichwa fulani kwa sababu ya ule ukarimu wa watu, na mimi namfahamu na niliwahi kuwa naye kundi moja Kaole, kwa sababu nimepita pale Kaole wakati nafanya zangu sanaa, naye alikuwepo, kwa tulifanya wote kazi hizo. Sema mimi kidogo nilikuwa na kazi mbili, huku na mambo ya sanaa, huku na mambo ya uganga. Lakini mizimu ikanambia bwana, chagua moja. Nikaona huku kwenye sanaa nikaona kila ninachokifanya vitu haviendi, nikaamua kuchagua zangu uganga, kwa nikaachana na vile vitu. Kwa hiyo wasanii wote nakuwa niko nao bega kwa bega, tunawasiliana, tunazungumza pasipokuwa na shaka la aina yoyote. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu, na nyumbani kwake nilishawahi kufikaga si mara moja wala mara mbili. Kwa hiyo ndio hivyo, jambo la msiba. Msiba unauma kwa mtu yoyote, kwa sababu safari hii ni ya kwetu wote, na Mungu amejalia nimerudi salama. Nimeusikia msiba nikaona acha nihudhurie kidogo. Yeah.
Hii ni kwa mara ya kwanza mnapata hizi taarifa, kumbe naye Dr. Manyaunyau ashie kupita katika kundi la sanaa. Pengine kuna kazi mshie kufanya kwa wakati ule.
Kazi tulikuwa tunafanya lakini sio za pembeni, maana tulikuwa tunafanya kazi za mkataba kwenye ITV. Pindi kile tulikuwa zikiruka, basi mimi nakuwa na scene zangu na yeye anakuwa zake. Kwa tulifanya wote pale Kaole Sanaa Group, lakini nje ya hapo sikuwahi kufanya hivyo vitu. Yeah.
Uzuri kule nje kule mnakutana labda na diaspora wa Tanzania ambao wapo kule wanafanya shughuli zao mbili tatu. Pengine mshie kukaa labda vikao vya kumzungumzia au sanaa zake zinapenya nako kule, kuna baadhi ya watu pengine walikuwa wakimwangalia na kufurahishwa naye.
Watu wengi wanaangalia haswa hizi mambo ya comedian hizi, unajua kama kule kwa hiyo hata yeye manake watu walikuwa wakimwangalia sana, na mimi ni mshabiki wake mkubwa. Yeah.
Unahisi kwa staili ile ya ushikaji wa lile rungu lile Mzee Pembe inaweza ikatokea kupata utofauti wa namna ule Tanzania?
Hatuwezi kusema kama itatokea au hatutokea, ila siku zote mtu anakuaga ni mmoja. Mwingine atakayetokea lakini atakuwa na staili nyingine. Mara nyingi mwanzilishi ni mwanzilishi tu. Sasa sidhani, kwa sababu hata kuna wengi walipotea na mpaka sasa hivi tulijua wengi wataziba lile pengo, lakini bado lile pengo halikuzibwa, bado limekuwa liko vile vile yani. Yeah.
Dr. Manyau, hili ni funzo pia, tunashauriwa sana watu kuwa na umoja wa kupendana, kushikamana, kuondosha hivi visa na visasi, kwa sababu hujui nani anawahi nani anamwacha mwenzake. Ni funzo nahisi tunalipata kwenye hili.
Ya, nadhani kikubwa zaidi ya kwanza mimi nimefurahi kuwaona watu wa comedian ya wameshiriki na baadhi ya watu wengi sana, na nahisi sasa hivi kidogo kama vile wameelimika kidogo. Tofauti na zamani. Zamani walikuwa kidogo walikuwa paka wavutane kwa manati. Ukiwakuta kwenye misiba wakati mwingine paka wavutane, lakini sasa hivi nimeona wengi wamehudhuria. Kwa hiyo nachowashauri waendelee kuzikana namna hivi, wasiwe wanabaguana, yani kukaa huyu kaka huku kaka huku na wote wanafanya kazi moja. Kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Yani huu ushirikiano waliokuwa nao waendelee kuwa na ushirikiano, kwa sababu wao waliokuwa katika hii tasnia wanapokuwa na ushirikiano kama huu, hata sisi tuliokuwa pembeni tunapata kuhamasika. Wanatuhamasisha, lakini wao ambao kioo cha jamii sasa hivi wakiwa wao wanakaa pembeni hawashirikiani, ndio maana unakuta hata watu wengine wanakaa pembeni. Lakini sasa hivi nimeona kuna mabadiliko fulani. Sasa waendelee kuwa na msimamo huu, waendelee kuzikana, wasiwe wanaangalia misiba na nini. Binadamu ni binadamu tu. Na kingine pia wasiangalie pia misiba fulani namjua. Nachowashauri wahudhurie misiba tofauti ya majirani zao, Ya marafiki zao, kokote kule. Msiba ni msiba, kuzika ni kuzika. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nasi sana watu tujirekebishe sana kwenye hiko. Unapoona sehemu kuna msiba, basi wewe hudhuria, kwa sababu kuzika ni suna. Yeah.
Basi Dr. Manyaunyau, shukrani sana.
Bana, mimi nashukuru sana. Okay.
Huyo ni Dr. Manyaunyau, pia tumezungumza naye kwa ni moja kati ya madaktari wa jadi, pia naye kumbe alishawahi kupita katika sanaa huko katika chama cha Kaole kipindi hicho. Baito mama, endelea kufuatilia Bongo 24. Mungu ailaze roho ya marehemu mzee Pembe mahali pema peponi. Amen.